Nikualike mpendwa katika kipindi chetu cha leo, ikiwa leo ni mwendelezo wa mada yetu ile ile inayohusu sifa za Mungu. Leo tupo katika kipengele cha tatu ambapo tutaona sifa ya 9, ya 10, ya 11 na ya 12 ya Mungu. Sifa ya 9 ya Mungu, Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye haki, ndiyo maana tunaona wenye dhambi wako motoni. Na Mungu analipa yote kwa haki. Anayoyatenda Mungu anayatenda yote kwa haki. Utapata kile unachostahili ya yale yote uliyoyatenda ukiwa hapa duniani. Ukirejea katika Mwinjili Luka sura ya 16 aya ya 19 hadi aya ya 31, unaona jinsi gani Mungu anavyotulipia yale tunayostahili. Tunaona tajiri na Lazaro, jinsi maisha yake hapa duniani alivyoishi na baada ya kufa nini kinatokea kwake. Kwa Mungu hamzidishi mtu, ama Mungu anatenda labda kwa ubaguzi. Hapana, Mungu ni mwenye haki. Kama unatenda mema, hazina yako iko katika mema na utalipiwa mema unayostahili na maradufu zaidi ya kile ambacho umekitenda. Walakini ukitenda mabaya utalipiwa mabaya yale yale na utaongezewa zaidi ikiwezekana, lakini katika haki na usawa. Hivyo Mungu habagui, Mungu hapunji mtu, Mungu hafanyi kitu kwa maslahi fulani, bali anatenda yote kwa haki. Ameahidi hiki, anakitenda kwa haki. Hivyo katika sifa hii tunapaswa kujua wazi ya kuwa tunachokitenda leo ndiyo hazina yetu ilipo. Kwa unachokipanda leo ndicho utakachokivuna. Ulipanda mema utavuna mema, unapanda uovu utavuna uovu. Sifa ya 10 ya Mungu, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu mpendwa, kwa sababu Mungu anatimiza ahadi zake zote. Ukisoma Mwinjili Mathayo sura ya 24 aya ya 35, unaona jinsi anavyoahidi na kusema kwamba maneno yangu yatapita, lakini mambo yote yatapita na dunia yote itapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Hii ni ishara tosha kwetu wapendwa, na kujua wazi tunalibainisha ili na kuona kwamba Mungu kamwe hadanganyi. Tuliona kipindi cha mwanzo sifa ya Mungu pia, lakini Mungu huyu huyu anatimiza ahadi zake zote kwa wakati wake. Ni mwaminifu, hadanganyi, hapotezei kama mwanadamu tunavyofanya, hasahau, akiahidi kitu atakitenda. Kwa ni sifa yake Mungu. Anasema mambo yote yatapita, lakini neno lake halitapita kamwe. Tukisoma neno la Mungu na tukalielewa vizuri, tujue wazi ya kuwa yote aliyoahidi Mungu yatatimia. Usije ukaniambia kwamba mbona hapa Mungu alisema hiki, mbona hakijatimia? Kama hakijatimia, ujue muda wake unakuja. Lakini yote haya yatakamilika hatimaye utimilifu wa dahari. Yote yatapita na mambo yote yatatimia, lakini mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu kamwe linaacha alama na kamwe haliwezi kupita hivi hivi. Kwa hiyo tujue wazi ya kuwa Mungu ni mwaminifu. Sifa ya 11 ya Mungu, Mungu ni mwenye huruma. Mungu ni mwenye huruma kwa sababu Mungu anasamehe watu wote dhambi zao wakitubu kweli. Haijalishi una dhambi nyingi kiasi gani. Ukisoma katika Isaya sura ya kwanza aya ya 18 na kuendelea, Mungu mwenyewe anasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Yaani haijalishi umeua, umefanya nini, umefanya dhambi gani, walakini ukijongea huruma ya Mungu, dhambi zote zitaondolewa, isipokuwa tu ile ya kumkufuru Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu anasema dhambi zote na kufuru zote katika ulimwengu zitaondolewa, isipokuwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni ipi? Tutaona vipindi vinavyoendelea. Hivyo tunapaswa kujua wazi ya kuwa huruma ya Mungu ni kubwa sana. Tusije tukaogopa na kujitenga na kukimbia mbali tukaona kwamba sisi tumelaaniwa kwa sababu ya dhambi. Dhambi ni hali ya kuanguka kwa mwanadamu. Ndio maana hata Yesu katika mateso yake msalabani alianguka anguka kutufundisha kwamba tunapoanguka tunapaswa kusimama. Hata sisi tunapotenda dhambi tunapaswa kujongea huruma ya Mungu na kukiri makosa yetu na kisha kumrudia Mungu, naye atatusamehe, kwa sababu yeye ni mwenye huruma. Na sifa pekee ya Mungu ni huruma yake, na huruma ya Mungu ndiyo maana tunaona watakatifu wako mbinguni.
Sio kwamba hawakutenda dhambi, bali walijongea ile huruma ya Mungu. Tukitambua hili na kuitafakari hili kuanzia siku hii ya leo, wapendwa, tunaposikiliza channel hii, ujue wazi ya kuwa una nafasi ya kumrudia Mungu, kwenda kujuta dhambi zako, kwa sababu yeye ni mwenye huruma. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho kabisa kile, unaona sura ya 7 ile aya ya 9 na kuendelea, aya ya 11 na kuendelea huko, unaona jinsi gani huyu Yohana anaonyeshwa sasa na yule mzee, anaambiwa wale watu waliovaa mavazi meupe ni watu gani? Wale watu waliovaa mavazi meupe ni wale walioosha mavazi yao kutoka damu ya mwana kondoo. Maana yake ni kwamba ni wale watu waliojiongea huruma ya Mungu na sakramenti ya kitubio, na hivyo wamesamehewa dhambi zao. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba huruma ya Mungu ni pana sana, na ndio maana watakatifu wako mbinguni. Walitenda dhambi, walakini walijongea huruma ya Mungu. Na anasema ni furaha kubwa mbinguni kwa malaika wa mbinguni kwa mtu mmoja atubuye kuliko watu 99 wasiokuwa na haja ya kutubu. Tunaona kabisa katika Luka aya ya 15, sura ya 15 aya ya 7, tunaona jinsi Yesu anakiri hilo kati yetu kwamba ni furaha kubwa sana mbinguni kwa mtu mmoja tu anayetubu. Ndio ujue kwamba ni huruma ya Mungu kiasi gani anapofurahia watu watubu dhambi zao. Hivyo sifa ya 11 ya Mungu, Mungu ni mwenye huruma. Sio sifa ziko hizi tu, lakini ambazo nimeweza kukubainishia na kuziweka wazi kwako upate kumjua Mungu na hivyo ujifunze. Na sifa ya 12 ya Mungu, na ziko nyingi, lakini katika mpangilio wake. Sifa 12 ya Mungu, Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu, maana yake anapenda mema na anachukia dhambi hata ndogo. Mungu anachukia dhambi hata ndogo. Yaani usije ukasema kwamba hapa nimemwazia huyu kwa ubaya, lakini kwa sababu sijamtendea ubaya basi sio dhambi. Mungu anahesabu kuwa dhambi na utapata adhabu ya jehanamu kama kawaida, kwa sababu yote ni dhambi. Tunakosa kwa mawazo, kwa maneno na matendo. Yote hiyo ni dhambi, na dhambi ni ile ile. Ah bana, nimemwonea wivu tu huyu kwa sababu sijaua, basi mimi nitaenda mbinguni, sina dhambi. Hapana, dhambi ni ile ile. Mungu anachukia, anachukia. Ndio maana kukawa na huruma ya Mungu ya sakramenti ya kitubio, kwamba tunapaswa kuijongea huruma ya Mungu, na hivyo tusijihesabie sisi wenyewe wenye haki kwamba kwa dhambi zetu ndogo ndogo kuwa sio kosa kwa Mungu. Na utakatifu wa Mungu unabainishwa mpaka na malaika wa mbinguni wanapotamka na kuimba wimbo mtakatifu, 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 Isaya 6 aya ya 3. Tunaona jinsi malaika wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia na vyote vimejaa utukufu wake. Hao ni malaika wanautambua utakatifu wa Mungu. Hivyo ndugu zangu, Mungu ni mtakatifu, anapenda tuishi katika hali ya usafi kamili, tukimtii yeye na kutii sauti yake, nasi kutendeana mema. Hivyo yeye ni mtakatifu. Tusije tukaona kwamba labda dhambi ni ndogo, nimesonya, nimefanya nini, nimechukia mtu, nimekuwa na vinyongo mbalimbali, wivu, hasira, uvivu, tukaona kwamba sio dhambi kwa sababu ni mambo madogo madogo. Hapana, Mungu anachukia dhambi yoyote ile, na dhambi ya kuiba, dhambi ya kutoa heshimu wazazi ni dhambi ile ile ya kutoa mimba, ya kuua na kufanya kila kitu kama kile. Ni dhambi. Usiseme kwamba mimi afadhali nimefanya hivi. Hapana, dhambi ni ile ile. Labda dhambi ndogo kidogo tunaweza tukaona kwamba ni ile ya kutenda sio kwa makusudi, nayo ni dhambi. Ni dhambi nyepesi, lakini ni dhambi, na hiyo ndio itakupeleka motoni. Na dhambi nyepesi, wakati mwingine tunaona kuna watu wanaenda toharani kwa ajili ya dhambi za malipizi, na hivyo sasa pasipo maombezi unaweza kubaki au kaenda kabisa motoni moja kwa moja. Unaweza kubaki toharani au kwenda motoni moja kwa moja, lakini Mungu tambua ya kuwa anachukia dhambi hata ndogo. Nikushukuru sana ndugu mpenzi mtazamaji kwa kufuatilia vipindi vyetu hivi vitatu muhimu vinavyohusu sifa za Mungu, na tumai ya kuwa sasa umejifunza na kuelewa Mungu ni nani katika maisha yetu, Mungu anafananaje, Mungu yukoje, Mungu ana sifa zipi, Mungu anataka nini. Usije ukasumbuka na kuhangaika zaidi katika sala.
Jua ya kuwa Mungu anakuhitaji wewe uweze kubadilika siku hii ya leo. Usijisumbue sana na kuanza kupayuka payuka hapa na pale. Kaa, Mungu anajua, anachunguza mawazo yetu, anajua kila tunachokiwaza, hata yale ambayo hatujayaomba bado yeye anayajua, walakini anatusubiri sisi tutoe hoja zetu. Leteni hoja zenu zenye nguvu, anasema yeye mwenyewe kupitia manabii. Hivyo tusisite, tujue hizi, fuatilia hizi sifa zote 12 nilizokuainishia vizuri kwa umakini, na kisha uangalie jinsi gani wewe unapaswa kumtambua Mungu katika maisha yako, na uwe na hofu ya Mungu, kwa sababu Mungu huyu ni mkuu, anaweza kutenda jambo lolote. Kama aliweza kufanya miisho yote ya dunia, bahari, milima na kila kitu unachokiona, na kukuumba wewe kwa jinsi ya ajabu kama tunavyojiona hivi, anaweza, hakutumia kitu chochote, na aliumba kwa siku moja mwanadamu. Kama wewe aliweza kukuumba kama ulivyo bila kutumia kifaa chochote, kwamba hili ni jicho, haya ni meno, hichi ni kitu gani, na ni kitu cha ajabu, walakini ni kitu gani kisichowezekana kwa Mungu? Hivyo tujue wazi ya kuwa tunatakiwa kuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu Mungu yuko nasi kila mahali. Mungu anatenda mema kwetu, Mungu anatuwazia mema kwetu. Kwa mawazo yote nayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si mabaya, asema Bwana. Ni kwa nini sisi tusibadilike leo? Ni kwa nini tusiamue kumrudia Mungu kwa siku moja? Tusisubiri kesho ama kesho kutwa, kwa sababu hatujui mpango wa Mungu. Leo tupo, kesho hatupo. Je, tutajibu nini kwa Mungu? Kwa sababu Mungu afunge na muda, haangalii kwamba wewe bado kijana mdogo, wewe umezeeka, ama wewe labda bado hujatenda hiki. Hapana. Leo unaposikiliza kipindi hiki, anza kubadilika sasa na umrudie Mungu. Tujiongee sakramenti ya kitubio, tumrudie Mungu, tutubu dhambi zetu, tuweze kumrudia Mungu wetu, naye atatusamehe dhambi zetu, atatuhuisha kutoka katika ubaya tulioko nao na kuingia katika hali ya utakatifu na kuyawaza yaliyo mema. Ingawa tunaweza labda kufikiria kwamba sisi labda kwa sababu tumefanya uovu mwingi Mungu hawezi kutusamehe kwa sababu tumemkufuru Roho Mtakatifu. Hapana, tutakuja kujifunza pia jinsi namna gani tunamkufuru Roho Mtakatifu. Na dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni kwamba haitasamehewa milele, kwa sababu Yesu mwenyewe ameikiri dhambi zote zitasamehewa isipokuwa kumkufuru Roho Mtakatifu. Asanteni sana, niwaalike ndugu wapendwa muweze kusubscribe channel hii, mjifunze mawili matatu kutoka katika mada mbalimbali ambazo nakuwa nimekuandalia. Mada zinazofuata ni nzuri, utajifunza mengi. Pia nikualike katika mada ambayo itafuata, tutajifunza kuhusu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaita Utatu Mtakatifu. Walakini tunapaswa kujifunza hii mwana inatoka wapi? Kwa nini Yesu tunamuita Mungu? Na kwa nini hii inatokea hivi? Kuna watu wanapata changamoto kubwa sana, na watu wanapinga vikali kwamba Yesu bana imetoka wapi kuwa Mungu? Yule ni mwana wa Mungu. Imekuwaje kuwaje Bikira Maria na mzaa inakuwaje? Jifunze katika mada inayofuata. Asanteni sana, nikushukuru nami nikutakie wakati mwema. Karibu katika mada inayofuata. Asante sana.